Habari za muda huu mabibi na mabwana, ungana nami Saadilhabshy kupata utabiri wa nyota 12 siku ya leo tarehe 1 mwezi wa 8. Tukianza na utabiri wa nyota ya kondoo au punda. Leo mwezi uko kinyume na ishara yako. Kama ni kwa siku 21 kwa mbili kila mwezi. Wakati hii inatokea, unapaswa kukubaliana na kwenda zaidi ya nusu wakati unaposhughulika na wengine. Hata hivyo, taarifa ya mwezi ya leo ni wastani. Pia inafanyika siku nzima kwa leo. Usinunue isipokuwa chakula na gesi. Kuhairisha maamuzi ni bora zaidi siku ya leo. Tukiendelea na upande wa nyota ya ng'ombe, hii ni siku yenye changamoto kazini kwa sababu ni wastani wa mwezi kwa siku nzima, pamoja na uchache wa kutimiza ahadi, kando na makosa na ucheleweshaji wote mbaya. Tumia ushawishi wa leo kumaliza kazi ya zamani, haswa kazi inayohitaji kufikiria zaidi, kuwa mbunifu na wa kufikiria zaidi. Tukiendelea na upande wa nyota ya mapacha, ingawa hii siku mbaya kwa ufanisi na tija kwa sababu ya tahadhari ya mwezi pamoja na malalamiko yao ni mengi, walakini ni siku nzuri kwa wasanii na kufanya kazi kwenye mradi wowote unaohitaji mawazo na fikra za ujasiri. Andika mawazo yako, wachukue hatua kesho. Tukiendelea na upande wa nyota ya Kaa, ikiwezekana jisikie uhuru na ufurahie nyumbani leo. Usinunue isipokuwa kwa chakula au gesi. Ahirisha maamuzi muhimu hadi kesho. Wakati huo huo, tarajia ucheleweshaji unaohusiana na pesa na mtiririko wa pesa. Ukaguzi katika barua utachelewa na hivyo huenda hii siyo kitu ambacho huwezi kushughulikia. Tukiendelea na upande wa nyota ya Simba, watu kutoka zamani wamerudi katika ulimwengu wako au mawazo yako. Wakati huo huo, leo ni mchanganyiko wa mambo general yatakuwa ndani ya uwezo wako. Mshtuko wako utakuwa maradufu. Jipe muda wa ziada kwa lolote unalofanya ili uwe na nafasi ya kukabiliana na yasiyotarajiwa. Usitumie pesa isipokuwa kwa chakula na gesi, na pesa hiyo isizidi $10, ikiwa na maana kwa pesa za Tanzania ni kama 25,000 kwa haraka haraka. Tukiendelea na upande wa nyota ya mashuke, hii ni siku mbaya ya kununua au kufanya maamuzi ya kifedha. Hata hivyo, ni siku nzuri kwa aina yote ya ubunifu na kuchunguza sanaa. Kushirikiana kutavutia. Epuka ununuzi isipokuwa kwa chakula na gesi. Ahirisha maamuzi muhimu hadi kesho. Furahia nyakati nzuri na marafiki zako. Tukiendelea na upande wa nyota ya mizani, leo mwezi uko kwenye ishara yako ambayo inaweza kufanya uwe na hisia zaidi kuliko kawaida. Walakini inaweza pia kuongeza bahati yako nzuri. Hata hivyo, ni tahadhari ya mwezi siku nzima. Nenda na siku yako leo kwa makini. Tukiendelea na upande wa nyota ya nge, hii ni siku ya ujinga. Usijidai mwenyewe, jipunguze kidogo, chukua chepesi. Usitumie pesa kwa kitu kingine chochote isipokuwa chakula na gesi. Ikiwa unashughulika na maswali ya zamani na wakubwa, watu wenye mamlaka na serikali, usichukue hatua leo, utaenda wrong. Tukiendelea na upande wa nyota ya mshale, hii ni siku nzuri ya kushirikiana na marafiki na wanachama wa vikundi na mashirika, walakin usijitolee kwa chochote leo. Usikubaliane na jambo lolote ambalo ni muhimu. Zuia matumizi yako kwenye chakula na gesi, kwa sababu kuna taarifa ya mwezi siku nzima. Weka mambo mepesi. Tukiendelea na upande wa nyota ya mbuzi, leo hakikisho la uhakika kwamba ni siku mbaya kukubaliana na chochote kuhusu watu wenye mamlaka, wazazi, wakubwa, walimu, VIP, polisi na serikali. Ahirisha maamuzi haya hadi kesho. Jifanyie upendeleo huu, watu watakuwa ni wenye kukuchunguza sana, uingie kwenye mtego. Tukiendelea na upande wa nyota ya ndoo, licha ya hamu yako ya kufanya mipango ya kusafiri, Kwa sababu utahisi hitaji la kujiondoa na kufanya kitu tofauti. Hii ni siku mbaya ya kufanya hivi. Subiri hadi kesho ili kutenda kulingana na matakwa ya moyo wako. Ikiwa unashughulika na washirika wa zamani na marafiki wa zamani, kukubaliana na chochote muhimu. Tukiendelea na upande wa nyota ya samaki, kupuuza vishawishi vya kufanya maamuzi ya kifedha leo, hasa kuhusu masuala ya benki, mirathi na mali ya pamoja. Usifanye hivyo, ahirisha maamuzi haya hadi kesho. Zuia matumizi ya chakula na gesi leo. Kukubaliana na makosa ya kijinga, ucheleweshaji mawasiliano, mchanganyiko na vifaa vibaya kazini. Ujasiri ni muhimu uwe nao. Usiache kufollow akaunti zetu za TikTok, Facebook, Twitter, YouTube, LinkedIn na kadhalika. Akaunti zetu zote tunatumia jina moja tu ambalo kama hapo unaloliona Saadilhabshy. Tukiendelea, namba zetu za simu ni 0776 777 019. Zawadi yangu kwenu mliozaliwa siku ya leo tarehe 1 mwezi wa 8 2025. Rafiki, tulifundishwa tukishindwa kufunga ng'ombe basi chuki zisiwemo kwenye mabanda yao. Yaani, ukishindwa kumuunga mtu mkono basi usiwe kisu cha kukata mkono wake. Ukishindwa pia kusapoti ndoto za jirani yako, chunga usilimwagie maji godoro lake. Na vile vile ukishindwa kuzitukuza hatua za mwenzako, usiwe sababu ya kuzieka ukuta mbele yake. Na vile vile ukishindwa kuwa loyal kwa mwenzako, hakikisha na uchoyo usikae kwenye upande wako. Siku njema na bye bye.